Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia binadamu ardhi ikiwa safi kabisa, haina dawa wala haina madhara ndani yake wala haina kasoro. Akamwambia binadamu, chukua mbegu itie ndani ya ardhi, kisha mengine yaliyobakia niachie mimi Mwenyezi Mungu, nitafanya kazi yangu. Binadamu akaona hii ya Mungu inachelewa hii, akaenda akaidunga sindano ardhi, akachukua makemikali na mbolea hatari akamimina ndani ya ardhi ili mazao yapate kumea haraka haraka. Sasa matokeo yake, madhara ambayo inayopatikana haisemeki. Hata hizi vyakula vingi ambao unayaona tunakula sisi, ambaye yanapandwa katika shamba kwenye ardhi, yana madhara ndani yake. Ndo anasema Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye kitabu chake At-Tibb an-Nabawi, inna ad-daa akthara ma tarahu yakunu min at-ta'ami wash-sharabi. Maradhi mengi ambayo mnayaona nyinyi yanatokana na hizi vyakula ambao tunakula sisi. Paka chakula leo imepoteza ladha, pilipili imepoteza ukali wake kwa sababu ya makosa ya binadamu mwenyewe. Zamani mchele wa pishori inapikwa nyumba moja, jirani wa 17 ataipata harufu yake. Leo jirani pishori inaweza ikapikwa ndani ya nyumba yako, wala usijue kwamba pishori imepikwa. Makosa ya binadamu mwenyewe. Mungu amemwekea kila kitu mahali pake, akajifanya kwamba yeye ana akili sana. Kumbe hakuna kiumbe aliyokuwa mpumbavu kama binadamu. Leo haya madawa ambayo tunanunua ndani ya maduka za dawa, unanunua ndani ya duka ya chemist, hakuna dawa ambayo utanunua wewe katika duka ya dawa ambayo haina madhara ndani yake. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya ujanja wa binadamu. Dawa yoyote ambayo utanunua katika duka ya dawa inakuja na maelezo yake kwenye boksi yake ama kwenye chupa, inakueleza hii dawa imetengezwa kutokana na kitu gani na imetengezwa lini na mwisho wake itakuwa ni lini.